Chochote, hiyo ndio mambo ya CBC. It's not about what you know, but it's about what you can be able to do. So kila mtoto anakuwa jaji na ile kitu ambayo anaweza kufanya nini kusoma. Hii yote ambayo walikuwa wanafanya hapa wanaandikiwa katika tovuti ya Kenya National Examination Council. Na baada wakimaliza grade ya 6 itakuwa inawekewa pale ndani. Kwa mfano hata sasa hivi wamepanda mbegu hapo, inaangaliwa pale, hiyo chakula bila anaandaa na kadhalika. Nafikiri sasa hii hata kupiga deck nyumbani inatakana ni hao watoto ndio wanafanya. Sawa sawa. Because they are learning and they are being prepared to be responsible citizens. Can you tell me the mother tongue? Their mother tongue, basically sometimes they talk about Kiswahili, which is not the truth. Like a case, the father is a Kamba and maybe the mother is a Luo. Then you ask, what is your mother tongue now? You say, let us also train our children so that they can speak our native what? Language. So wakienda kule nyumbani, kwa mfano kuna ile sima nyekundu, wanasema ya kwamba leo tumepewa chakula ambao ni nini? Ni mavi. Ile unga ya nini? Ya mtama. Tunaelewana? Tunaelewana? Another thing I want to tell the parents about CBC. It is a bit expensive, but when the teachers and the parents work together, CBC is the best learning. Kwa sababu ile mtoto anafanya ni ile kitu ambayo anaweza kufanya yeye mwenyewe. Si mtoto wa jirani, si mtoto wa shule nyingine. What your child can be able to do is what your child knows. Tumeelewana? Okay, jambo lingine ambalo nataka, mkiambiwa lete kuni, patia mtoto kuni. Mwalimu achukue kuni aende apike nayo nyumbani. Tukisema give us unga kukupika, please give the teacher so that the children can be able to do this thing what? Practically. That is when they are going to learn. Are we together? But I also want to thank the grade 3 parents who have supported this program. It is very colorful, as you can see. Ni vitu watoto wanatengeneza wenyewe. And this one is preparing them to be responsible member of the society after they have finished their education. Sawa sawa. Jambo lingine ambalo nataka kuwakumbusha ni ya kwamba CBC, wazazi pia lazima murudi kwa vitabu. Learning haifanyiki hapa shuleni peke yake. Learning inafanyika kule nyumbani na hapa shuleni. Uendapo walimu wanafanya yao hapa shuleni na kule nyumbani hiyo masomo haendelei, tafadhali. Ndiposa nikaandaa next year tutakuwa na semina ya CBC ambapo wazazi watafundishwa jukumu lao na vile inafanyika. Saa ingine wakikuletea hesabu, tumia abacus. Hii abacus wewe ukuona, lakini ukija hapa shuleni na muonyesho hiyo mambo abacus utakuwa unajua. Sawa sawa. Vile tulikuwa tunaongeza 1 plus 2 plus 3 imekuwa tofauti. Sawa sawa. So the parents must not be able to learn what is going on in the new CBC syllabus.